Itakuja. Sawa sawa. Alafu wakulima wetu tunawasaidia sawa sawa kwa upande ya kilimo ya kuleta matingatinga ya kulima, kwa upande ya mbolea na kwa upande vile vile ya mbegu. Sawa. Nyinyi hapa mko mpakani na Uganda hapa, sivyo? Wateso wako pande hii na ng'ambo ile, sio? Kama Wajaluo ng'ambo hii na ng'ambo ile, sivyo? Nataka kufungua mpaka ili biashara ifanyike kwa njia ya rahisi zaidi. Kwa upande wa usalama, tunataka usalama kwa watu wetu. Bila usalama hakuna maisha. Tunataka watu wetu wawe wanaweza kulala bila hofu yoyote. Hata kwa upande wa administration, si hapa mmesema sasa wameweka nini? Si wameweka division sasa? Si unataka ianze kufanya kazi mara moja? Itaanza kufanya kazi mara moja. Sawa? Na tumwambia askari, nataka askari waangalie wananchi sawa sawa. Wachunge wananchi sawa sawa. Msemo wa polisi watapata mshahara mzuri, waache kuhangaisha wananchi. Mambo ya ati wewe ulikuwa unakunywa chang'aa, hiyo ni takataka hiyo. Tunaelewa vizuri? Polisi watakuwa watumishi wa wananchi, sio bosi ya wananchi. Tunaelewana vizuri? Hai yote mpango tuko naye kuboresha hali ya maisha katika taifa letu. Na kwa upande ya matibabu, maana saa hii mimi nimefungua kule kituo ya kufundisha nurses hapo leo hii. Tunataka kuona kama vituo vya matibabu zinakuja karibu na wananchi na zinakuwa ndiziko na madaktari na manurses na iko dawa ndani yake na wananchi wanaweza kupata matibabu. Manake watu wetu wengi wanahangaika kwa upande wa matibabu. Wengine hawezi kupata matibabu sawa sawa kwa sababu hawana pesa, sio? Suluhisho inaitwa Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Itahakikisha Baba Care itahakikisha kwamba kila Mkenya, awe mtoto, awe mama, awe kijana, awe mzee, atakuwa chini ya bima ya matibabu, ili ikiwa kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Sawa sawa? Unaunga mkono? Unaunga mkono? Haya. Ingine tumesema bei ya mafuta, bei majua iko juu, wanasema ile vita iko kule, lakini bei ya mafuta itarejea chini. Sawa sawa? Tumesema mbolea nimeshaongea juu yake. Tutafanya subsidy kwa upande ya mbolea. Sawa? Kwa upande mwingine tunajua kwamba kuna jamii watu wengine ambaye hawana chochote na yote mafukara hoe hai, sio kwa chaguo lao, lakini kwa hali ya maisha na hali ya anga. Ngine mvua imekosekana, bala njaa imefika. Wengine wamekosa kazi. Sawa sawa? Kule Marekani hata kule Ulaya iko mpango unaitwa Social Protection Program, ambayo wale wote ambao hawana mapato yoyote wanapata msaada kutoka kwa serikali. Tutaleta Social Protection Program hapa kwetu. Yule jamii ambaye hawana mapato yoyote watapata kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. Unaunga mkono? Unaunga mkono? Wanasema tu oh, baba anadanganya watu hata hakuna pesa. Nasema pana. Mwambie yao ya kwamba Raila Amolo Odinga amekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya kwa miaka 5. Najua pale pesa iko. Sawa? Sawa? Najua pale ambayo wale jamaa wanakwenda wanatoboa na penya na kuiba pesa zetu.
Akisaiba pesa zetu anakuja naye kwa gunia. Ati nataka kufanya harambee kwa vijana milioni 5. Harambee kwa kundi ya kina mama milioni 5. Gari ya shule milioni 10. Gari ya askofu milioni 10. Hiyo jamaa kila mwezi anatumia shilingi milioni 100 kwa harambee, mshahara yake ni milioni 2 peke yake. Hiyo ingine inatoka wapi? Pesa yenu ambayo ameiba, sio? Sivyo? Tutakwenda kuziba hizo mianya zote, nitapata pesa ya kutosha ya kumudu ya kupatia Wakenya hawa. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Alafu kuna vikundi wa kina mama. Wamama wana watoto na hawana mabwana. Inaitwa single parent mothers. Single parent mothers. Mwingine bwana alifariki, amewacha yeye na watoto, mjane. Mwingine alikuwa ameolewa, wakawachana na bwana yake. Bwana ametoroka akapata bibi nyingine, amebaki na watoto. Sawa sawa. Mwingine alidanganywa na kijana, ninakupenda sana, nitakuoa, lakini sasa tuendelee kufanya kazi. Umefanya kazi, mtoto imetoka, kijana ametoroka. Sawa sawa. Hawa wamama wanapata shida mingi zaidi, sio? Wanahangaika sana. Hata watoto wao wanapata shida kupanda elimu, sio? Hawa mama watapata msaada kutoka kwa serikali yangu. Sawa sawa, mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Sasa mimi nataka tutembee pamoja. Tutembee pamoja. Mko tayari? Mko tayari? Sasa kuna watu wengine ambayo wanaleta ubaguzi katika taifa letu. Na mimi nitaka kusema hapa pale mimi niko ya Wateso hawa. Juzi mlisikia watu wengine wakinitusi mimi. Ati Raila hawezi kuongoza maana yake yeye hajakatwa huko chini. Hajatahiriwa. Simulisikia hiyo kitu? Simulisikia hiyo kitu? Simulisikia hiyo? Hiyo mtu hapana tusi Raila peke yake. Anatusi hata atusi Vijaluo peke yao. Anatusi wewe Mteso, anatusi Mturukana, anatusi wale makabila wote ambaye hawatahiri. Anasema wewe sio wewe peke yako huwezi kuongoza, mtoto yako hawezi kuongoza, mjukuu yako hawezi kuongoza, mtukuu yako hawezi kuongoza. Je, hiyo ni ungwana kweli? Hiyo ni ungwana kweli? Kwanza mimi nimeuliza yeye, wewe unajuaje ya kwamba Raila hajakatwa? Eh? Eh? Swali number 1. Swali ya pili, wewe ni mwanaume kama Raila. Una haja gani na chombo cha Raila? Eh? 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 Hiyo si Wateso wameoa hata wasichana wa Kamba, hata wa Kikuyu, hata Waluhya, na wasichana wajalalamika. Kama msichana hajalalamika, mwanaume mwenye analalamika ya nini? Huyo mwanaume ambaye analalamika ni mshoga. Si mshoga huyo? Sio ni mshoga? Bloody fool kabisa huyo. Tunataka tushikane pamoja kama Wakenya wote bila ubaguzi. Hatutaki kubagua Mkenya wowote. Mko tayari? Tutembee pamoja. Wangapi wako tayari? Nione kwa mkono. Nataka muwe wanajeshi wa baba. Mko tayari? Kwa mwanajeshi ya baba mpaka uwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Mko nazo? Mko nazo? Basi tarehe 8, tarehe 9 mwezi wa 8, baba kama mjeshi mkuu ya jeshi ya Ya Azimio alfajiri atapiga parapanda na kuambia jeshi time imefika, kuambia jeshi forward march, jeshi about turn, jeshi fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire. Asanteni sana.
Fire! Vijana fire! Vijana fire!
Ni bahati tena na leo nimekuja na tinga. Asante sana.
Fire! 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 Fire!